Jana nilikuona wa madawa ukienda kwenye milima kule na watu wa TV fulani, nafikiri Cloud, mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi, unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile, ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao wale wote, hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi. Sijui na nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi kuenda kwa utaratibu huo. Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane, kwa sababu inasikitisha mpaka madawa ya kulevya mtu atoke Dar es Salaam akayaone, wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo, na watendaji wengine wapo, katibu tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo. Lazima ujue kuna syndicate ya aina fulani ambapo baadhi ya wateuliwa hawakutimiza wajibu wao. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza taifa moja la mahali fulani la watu walevi wa madawa ya kulevya. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu, tujitume katika maeneo yetu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja na jukumu lake, afanye kazi yake. Nawapongeza sana viongozi wengi wateule wangu ambao wengi wanatimiza wajibu wao, nawapongeza sana. Percentage kubwa wanatimiza wajibu wenu, hongereni sana. Na najisikia raha kufanya kazi na wachapakazi. Unasikia mtu mahali anazungumza mahali, unamsikia Shigera na anazungumza huko mpaka mtu fulani anatingishika tingishika, unajisikia raha kwamba watu wapo. Taifa hili haliwezi likawa taifa la kuchezewa chezewa. Kwa hiyo nendeni mkatimize wajibu wenu.